Ukirejea katika msingi wa swali lako, waumini ambao wanafunga ndoa za kiserikali, wanafunga ndoa kiserikali, hukumu yao ikoje? Jambo la kwanza, Uislamu hautambui ndoa za kiserikali. Uislamu hautambui ndoa za kiserikali. Kwa zile kisheria sio ndoa, na yanayojiri baada ya hizo zinazoitwa ndoa za kiserikali kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu
Hazitatuliwi na Uislamu.
Ni zinaa. Hiyo ni nini? Hiyo ni zinaa. Yaani pale wanapata kibali cha kuendelea kuzini kama walivyokuwa wanazini kabla ya kufunga hizo zinazoitwa ndoa. Kwa kimsingi hizo ndoa zinazoitwa za kiserikali ambazo hazifuati utaratibu wa kisheria uliowekwa ambao unahitaji kuwepo na walii sawa sawa, mashahidi wawili, muoaji, muolewa, na sigha na tamko sawa sawa, ijabu na kabuli, hazifuati utaratibu huu kama ambavyo sheria imeelekeza, hizo ndoa hazitambuliwi na sheria. Lakini kiitikadi sisi hatuwezi kusema kwamba huyu ni Muislamu ama sio Muislamu, isipokuwa tutasema kwamba huyu sio Muislamu. Sawa sawa, pale ambapo dhambi ataihalalisha. Dhambi atafanya nini? Yani muumini yoyote itakapotokea dhambi ambayo sheria imesema kwamba hii ni dhambi, yeye akasema hii sio dhambi, hii ni halali, hapo atabeba hukumu nyingine kwa mujibu wa itikadi. Wala nukaffiru ahadan min ahli alqibla bidhanbin ma lam yastahilla, hatumkufurishi yoyote katika waumini wa Kiislamu kwa dhambi yoyote maadamu ile dhambi hajasema kwamba ile ni halali. Akisema kwamba hii ndoa ni halali, hii ndoa kweli ni halali kabisa, sawa sawa, hapo tunasema huyu ni nani? Ni nani? Imeeleweka bado? Hiyo ndio akida yetu. Rejea kitabu kinachoitwa Al-Aqida At-Tahawiyya, kitabu cha al-Imam Abu Ja'far al-Warraqi At-Tahawi. Sawa sawa? Naam. Na inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu kimetafsiriwa hichi hapa, tunafanya mapitio, kinatafsiriwa muda si mrefu hichi kitabu kitafanya nini? Kitapatikana kwa lugha ya Kiswahili. Hii ndio itikadi yetu Ahli Sunna wal Jamaa.